Naitwa Subira Omari Mtingwa kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Mbele yako ni zao jipya ambazo tunalitambulisha kwenu sisi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, na zao hili linaitwa Honey Nut.
Wote hukuonekana.
Hii Honey Nut kwa hapa Sabasaba tumelibatiza jina jipya sisi pamoja na wateja ambao wamekuja. Hichi ni kifurushi cha maisha, tumekiita kifurushi cha maisha, na tumekiita kifurushi cha maisha kulingana na faida ambazo mtu anaweza kuzipata kutoka katika mchanganyiko huu. Labda kwa kuanza, mchanganyiko huu ni muhimu sana kwenye afya ya akili. Na kwenye afya ya akili faida yake inaweza kupatikana katika makundi matatu: kwa watoto, vijana ambao tunajiandaa kuzeeka vizuri, lakini pia na wazee. Na nikianza kwa watoto, watoto wanahitaji protini nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya ya akili inakuwa vizuri, kwa maana kwamba wao wana uwezo wa kuchambua mambo kwa kina zaidi. Na mchanganyiko huu kama mtoto ataupata, basi ana uwezo wa kupata huo upeo. Japokuwa upeo au mtu kuwa na upeo mkubwa wa kufikiria au kuchambua mambo unatokana na genetics, lakini pia ulaji unachangia kwa kiasi fulani. Lakini mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa ajili ya afya ya uzazi. Nitaanza kuanzia kwa watoto, vijana pamoja na watu wazima au wazee. Tukianza kwa watoto, kwamba watoto tunatakiwa tuwaandae. Kama sisi tunakumbuka tulipokuwa vijana au tulipokuwa watoto, tulikuwa tukipita labda pengine mashambani, unakula muhogo, unapata matunda pori, unapata chochote. Kwa hiyo unapata vyakula vyote ambavyo vinatakiwa. Lakini kulingana na mtindo wa sasa hivi wa maisha, tunajikuta kwamba watoto wetu wako manyumbani hawawezi kupata vyakula vingi ambavyo viko tofauti tofauti ili waweze kuimarisha afya zao za uzazi. Kwa hiyo ni jukumu la mzazi sasa kuweza kupata mchanganyiko huu ili ahakikishe afya ya uzazi ya mtoto wake inaimarika. Sasa hivi tutashuhudia kwenye jamii kwamba vijana labda pengine akifika miaka 20 au 25 anajikuta kwamba anataka achague aendelee kubaki kuwa mwanaume au awe mwanamke. Na hii ni kutokana kwamba anakosa vile vichocheo ambavyo vinampelekea yeye kuwa mwanaume. Na hii inatokana mara nyingi sana na vyakula ambavyo anakula akiwa mtoto.
Hebu irudie vizuri hiyo. Ikazie vizuri na irudie vizuri hapa, haijaeleweka.
Kazi vizuri.
Mm.
Ehe.
Yaani
Yaani hiyo inasaidia kwa mtoto wa kiume kwa maana ya kuwa mwanaume kweli.
watoto wa kiume. Kuwa mwanaume kweli shababu.
Eh.
Inasaidia hapa, inachangia pia.
Kwa maana yake akila hicho chupa chote hicho au awe na mwendelezo wa tabia.
Kwa anakula kama yani anakula kama inakuwa ni sehemu ya chakula chake anachokipata kila siku.
Mm.
Yaani kama jinsi ambavyo sisi tumekuwa zamani, unakula muhogo mbichi, unakula karanga mbichi wakati unazing'oa, yani tunapata vile vitu vyote.
Mm.
Watoto wa sasa hivi kulingana na mfumo wa maisha hawezi kupata hivyo vitu kwa wakati wote.
Mm.
Yaani una asali, almond pamoja na korosho.
Almond ni nini?
Almond ile ni mbegu ya kigeni ambayo inalimwa nje ya nchi na sisi Tanzania tunaiagiza kutoka nje inakuja Tanzania.
Mm.
Lakini mbegu hii imefanyiwa utafiti na imeonekana kwamba ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu.
Almond.
Ya asali.
Kwa hiyo mtu huyo hapo akichukua anakuwa na lamba au inakuwaje? Yani anaitafu, yani anakuwa anaweka kwenye kijiko, dozi yake ikoje au unailaje jinsi ilivyo?
Asante. Mchanganyiko huu
Taka.
inategemeana kwamba anaikula labda ni wa rika gani. Kwa mfano kwa watoto unaweza ukausaga mchanganyiko huu na akala kijiko kimoja asubuhi na kijiko kimoja jioni, kwa watoto ambao hawawezi kutafuna. Lakini kwa mtu mzima ambaye anaweza kutafuna, basi mchanganyiko huu anaweza kuchukua kijiko kimoja asubuhi, lakini kwenye hicho kijiko anahakikisha kwamba amepata mbegu zote ambazo zipo humu ndani au mchanganyiko wote ambao uko humu ndani. Kwa atakula asubuhi na jioni.
Ila kwa mtoto ambaye hapendi kusagiwa ukampa tu akatafuna hicho.
Anatafuna bila shida.
Okay.
Mm.
Na zinapatikana hasa wapi?
Hizi zinapatikana kwenye maduka yetu ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, lakini sana sana kwa duka ambalo liko hapo Mpengo House, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wakala wa Huduma za Misitu. Na duka letu la asali liko pale jengo la Mpengo House. Kwa pale akija anaweza akapata mchanganyiko.